Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupewa taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu story ambayo nimewasogezea ni story ambayo inaendelea kwenye kampuni ya IPP Media Limited, kampuni ya kwake marehemu Reginald Mengi ambaye alifariki dunia mwaka mmoja uliopita na ilikuwa ni mwezi wa 5. Kwa hiyo ana mwaka na miezi kadhaa toka amefariki dunia, lakini pia tunafahamu kifo chake ambavyo kilikuwa ni cha utata sana na kikasababisha vitu viwe vingi kwenye mitandao ya kijamii. Tukasikia stori kadha wa kadha zilizohusiana na kifo chake, lakini pia tukaona migogoro ya mirathi ambayo iliendelea kwenye familia. Tukaona vile ambavyo mjane ama mke wa kwake Reginald Mengi ambaye ni Jacqueline Mengi ambavyo aliingia kwenye migogoro mikubwa sana na wanafamilia, akiclaim kwamba ameachiwa mali zote na familia hawana chochote kile kitu, na ni kitu ambayo ilitengeneza headline sana. Lakini pia tukaona vile ambavyo wanafamilia walilivalia njuga hili swala na mwisho wa siku wakapelekana mahakamani na baadaye mirathi ikatolewa kutoka kwake Jackie na kurudishwa kwa wanafamilia. Jacqueline Mengi akashindwa kesi na akabaki kuwa kama mwanafamilia wa kawaida, huku pia akiendelea kupewa matumizi kwa ajili ya kuendelea kulea watoto ambao alishazaa na Reginald Mengi miaka ya hapo nyuma na vitu kama hizo. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea toka amefariki Reginald Mengi na ambavyo vimekuwa vikimhusisha Jacqueline Mengi. Na jana mapema kupitia hafla fupi ambayo imefanywa na kampuni ya IPP Media, waliweza kutangaza rasmi kuendeleza utaratibu ambao alikuwa akiufanya Reginald Mengi enzi za uhai wake. Enzi za uhai wa kwake Reginald Mengi alikuwa na kawaida ya kula na walemavu kila mwaka, huku akitoa pia misaada kwa walemavu kwa kuwasaidia kwenye vitu mbalimbali ambavyo alifanya. Na katika hafla ya jana ambayo iliongozwa na mkurugenzi mpya wa IPP Media ambaye ni Abdiel Mengi, ambaye ni kijana wa kwanza wa kwake Reginald Mengi na ambaye ameachwa kama msimamizi wa mirathi yote wa hivi sasa ya kwake Reginald Mengi. Na hii ni baada ya wao kushinda kesi ambayo ilikuwa ikiendelea mahakamani na ilikuwa ikisumbua sana familia, kwa sababu hapo nyuma ambaye alikuwa ameclaim kuwa msimamizi wa mirathi alikuwa ni bibie Jacqueline Mengi, lakini familia haikuweza kuafiki na vitu vingi sana vikatokea, vuta ni kuvute za hapa na pale, wakapelekana mahakamani, lakini mwisho wa siku mahakama ikamkataa, ikatoa tamko kwamba bibie Jacqueline Mengi hatoweza kusimamia mirathi, na ikawa ni pigo kubwa sana na ambalo pia design fulani tunaweza kusema limemyumbisha Jacqueline Mengi ambaye recently ameonekana kama kuwa depressed hivi kwa sababu amekuwa akifanya vitu vingi sana kujaribu kurudi on track. Tumeona amefunga baadhi ya biashara zake ambazo alikuwa akiendelea kuzifanya, na yote ni kwa sababu ya depression ambayo ameendelea kuipitia. Tumeona pia ambavyo ameendelea kufeki baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii kuonekana tu kwamba kuna vitu vingi vigumu anaendelea kuvipitia, lakini mwisho wa siku wanafamilia wameendelea kusimama ngangali na wameendelea kuuma misimamo yao katika kila kitu, jambo ambalo pia limekuwa likionekana kumkwaza sana bibie Jacqueline Mengi ambaye sometimes amekuwa akishindwa kujizuia na kuamua kuexpress vile ambavyo anajisikia na kile ambacho anakipitia kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiendelea kuelezea magumu anayoyapitia toka kufariki kwa mume wake. Lakini pia mwisho wa siku familia imekuwa ikiendelea kumtizama tu afanye chochote kile anachojisikia na hawaamui chochote. Ni design fulani kama wamemtelekeza hivi, zo pia bado wanampa kila kitu ambacho anakitaka, lakini kwa sababu ya tamaa zake ameonekana kuto kuridhika na ameendelea kutaka zaidi, huku pia akiona kwamba hapewi kile ambacho anastahili na maisha ambayo alikuwa akiishi kwa mumewe sio haya ambayo ameendelea kuyaishi sasa hivi. Juzi kati tu pia alitoka kutengeneza headline kubwa sana Baada ya yeye kuja kwenye mitandao ya kijamii na kueleza umma kwamba nyumba yake imeenda na mafuriko, kuna vitu vingi vigumu anavipitia na vitu kama hizo, na watu walimhurumia sana, lakini pia tukasikia stori nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye familia. Saizi ndo hivyo, mirathi inasimamiwa na mtu mwingine kabisa, na maybe hiki pia ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kumchanganya bibie Jacqueline Mengi, na ndo maana ameendelea kureact vile ambavyo ana react na vitu vimezidi kuwa vingi sana. Kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye hii familia, haya ni baadhi tu, lakini ukistiki na sisi utayafahamu yote na mengineyo mengi kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mina sign out, kwa heri.